Habari ya leo tena wapendwa wangu, mimi ni Dr. Faraja na leo kabla sikugundua kama nimefanikiwa kupata 100 subscribers kwenye YouTube, asubuhi nilipoamka, yani nilikuwa na hili jambo ambalo nilipenda kulizungumza kidogo na mtu yeyote katika jamii yangu ambaye anaweza akajifunza kitu. Sasa kuna msemo wa Kiingereza unasema, "If you can't run, walk. If you can't walk, crawl, but keep moving, don't stop." Kwa Kiswahili tunasema kama hutaweza kukimbia basi tembea, kama hautaweza kutembea basi tambaa, lakini endelea kuenda, usisimame. Huu msemo ni msemo ambao tunaufahamu, ninajua, lakini labda kuna wakati mwingine ambapo unaweza ukashindwa kuuweka kwenye practicality yake. Nikasema labda nimsaidie mtu mmoja kuuweka huu msemo katika practicality yake. Sasa practicality yake ni nini? Ni kwa lugha rahisi tunasema slow down, nenda taratibu, punguza kasi, punguza spidi. Yes, hiyo ndo lugha sahihi. Punguza spidi, slow down. Kuna wakati katika maisha unatamani ufanye jambo, yani lifanikiwe, unatamani usiendelee kusota tu hapo, usiendelee tu kusota hapo, lakini unajikuta mambo hayaendi kama vile umepanga, unasota hapo hapo, alafu unaweza ukakata tamaa. Huu msemo leo unataka kukwambia kwamba hata kama unaona unachelewa kufanikiwa leo, usiache kuendelea kujaribu, lakini punguza spidi. Unapunguzaje spidi? Ulikuwa unatamani mpaka utakapofika mwisho wa mwezi uwe umefanikiwa kusimamisha nyumba yako kwa mfano, lakini imefika mahali umekwama. Jiongezee muda. Ulikuwa umepanga baada ya mwezi mmoja nataka niwe nimeshamaliza madeni yangu yote, ukashangaa unafika karibu na mwisho wa mwezi madeni hayajaisha, unaanza kupanika. Hapana, jiongezee muda, jipe muda zaidi, sema okay, nilitamani nimalize wiki moja, lakini sasa sijafanikiwa, nitajipa mwezi mmoja. Hivyo ina maana umepunguza spidi, umejipa wewe mwenyewe muda, umepunguza spidi, umeruhusu ile temperature kushuka, halafu unaendelea kufanya. Usikate tamaa. Kwa hiyo ukiona umejaribu mara ya kwanza, spidi imekuwa kubwa, umeshindwa kufanikiwa, usianze kuvunjika moyo, kukata tamaa au kufanya mambo mengine. Unapunguza tu spidi, unajiongezea, jipe muda kidogo. Ukiona mawazo, mambo yanakuwa mengi mengi, yamejazana, yanashindwa kutulia, unachukua break, unaangalia, okay, nimefika wapi hapa, hebu ngoja nisubiri kwanza. You slow down, you go slowly. Hii inakusaidia sana kupunguza ile pressure ambayo tunajiwekeaga mara nyingi. Mimi ni kama ninajiambia mwenyewe, kuna wakati ninajiwekea pressure nyingi mpaka ninasema okay, sasa hebu ngoja nitulie. Unajipa hata likizo ya siku mbili tatu, mwezi, halafu unaanza tena, unaendelea. Hivyo unajikuta ukiwa unaenda taratibu kidogo kidogo kwa kupunguza spidi, unaweza ukajikuta umefanikisha mambo yako mengi sana ambayo labda hukufikiri unaweza ukayafanikisha kwa kipindi hata kama ni kirefu, lakini kimefika. Na saa nyingine Mungu anafanya kazi na sisi hivyo kwa sababu anatusaidia tusifanye haraka kuliko tunavyotakiwa, lakini tufike kwa wakati. Tukumbuke Mungu wetu hachelewi wala hawai. Kwa na sisi tukijifunza kuenda hivyo, tukajifunza ku slow down kidogo, kurudi chini kidogo, kuchukua muda kidogo. Nilitamani sana baada ya miaka 2 niwe nimeshakuwa sijui mama, lakini sijafanikiwa. Au nilitamani sana baada ya mwaka mmoja niwe tayari nina kwangu, lakini sijafanikiwa. Unajiongezea muda na kuruhusu moyo wako kuwa na amani na utulivu katika ile, utajikuta sana umefanikiwa. Hii ndio maana halisi ya lile neno, kama huwezi kukimbia tembea. Kama unaona kutembea nako ni shida, basi tambaa, nenda taratibu kama kinyonga. Ikibidi subiri kabisa, tulia, simama, tafakari upya, anza tena kuenda. In that way utafika mbali na utafanikiwa. Hii ni kwa ajili yetu sisi ambao tuna pressure nyingi sana katika maisha za kutamani kufanikiwa, lakini hata kwa wale ambao ndio wanajifunza kuanza maisha. Ninaamini video hii itakusaidia leo, na ninaamini kama itakusaidia basi itamsaidia na mwingine. Ninawapenda sana sana sana, na Mungu atusaidie kadri tunavyoendelea kupata chochote ninachojifunza mimi katika maisha, tutaendelea kushare. I love you all. Have a good, good, good day. Nawapenda sana. Bye.